Hali katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado si shwari. Hii ni kutokana na vuguvugu la waasi wa M23 ambalo limeanza tangu Januari ya mwaka huu kuanza kuuteka mji wa Goma, lakini pia wakati huu wakielekea huko Bukavu na mpango wao wakisema ni kuhakikisha wanauangusha utawala wa serikali ya Felix Tshisekedi. M23 ambayo inaungwa mkono na Rwanda inasimamiwa na Corneille Nangaa, moja kati ya viongozi wanaoliongoza kundi hilo, lakini pia wakati huu imesababisha hofu kubwa kwa raia na inadaiwa kwamba raia nchini Kongo wanaomba hifadhi nchini Burundi. Raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapatao 10,000 wamevuka mpaka na kuingia kuomba hifadhi ya ukimbizi nchini Burundi. Hii ni kwa mujibu wa serikali ya Bujumbura ambayo imesema kuwa kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa wanachukua hatua muhimu. Hali hii imetokea baada ya kuanguka kwa mji wa Bukavu ambao ni moja kati ya miji mikubwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya M23. Waziri wa mambo ya ndani wa usalama nchini Burundi amesema serikali ya nchi hiyo kwa ushirikiano na shirika la wakimbizi UNHCR zimo katika zoezi la kukagua wenye kutimiza vigezo vya kuwa wakimbizi. Wakati huo huo, mwakilishi wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP na afisa anayehusika na usalama kwenye shirika hilo wamefukuzwa kutoka Burundi. Wanatuhumiwa kuwataka wafanyakazi wa WFP kuwa makini kwenye kanuni za tahadhari za kiusalama. Katika mahojiano na waandishi wa habari baada ya kuzuru maeneo ya mpaka kati ya Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waziri wa mambo ya ndani, maendeleo ya jamii na usalama amesema raia wa Kongo wapatao 10,000 wamekwisha ingia nchini Burundi kuomba hifadhi ya ukimbizi. Waziri Martin Niteretse amesema kuwa kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa la huduma kwa wakimbizi NHCR wamekuwa katika zoezi la kukagua wenye kutimiza vigezo ili waweze kukubaliwa kuwa wakimbizi. Anasema kila mmoja anatakiwa kutambulika, hivyo raia hao kutoka DRC wanaweza kutenganishwa na wanajeshi na raia wa kawaida, wagonjwa, aidha wenye kuhitaji huduma za haraka, wanawake wajawazito na watoto. Hata hivyo, kuna operesheni ya kuwakamata wanaoishi kinyemela. Kuhusiana na kamata kamata ya raia wa kigeni iliyofanyika mnamo siku za nyuma nchini, Waziri Niteretse amesema ni operesheni za kawaida za polisi katika taifa hilo na kwamba watu wapatao 80 wamekwisha kamatwa baada ya kukutwa hawana vitambulisho, huku wengine wakiwa na vitambulisho visivyokuwa halali. Waziri huyo wa mambo ya ndani, maendeleo ya jamii na usalama wa taifa hilo la Burundi amewatuliza nyoyo raia kwa kuambia kwamba vita vinavyoendelea mashariki mwa Kongo haviwezi kuhatarisha usalama wa Burundi. Hali hiyo inajiri Kongo haiwezi kuhatarisha usalama wa Burundi. Warundi wanatakiwa kusalia watulivu. Rais wa jamhuri hiyo aliwaambia kuwa wamezungumza na wenzao wa Rwanda na kuhakikisha kuwa hakuna kitakachoharibika na kwamba kila jambo litaenda kama ambavyo limepangwa na wote ambao wameingia nchini Burundi hasa kutoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wataishi kwa amani katika nchi hiyo. Hata hivyo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati huu inathibitisha kwamba jana Jumapili waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda waliukamata kikamilifu mji huo wa Bukavu ulio kwenye eneo tete mashariki mwa nchi hiyo na kwamba mji huo wakati huu upo mikononi mwao. Taarifa hiyo ilitolewa na Wizara ya Mawasiliano ya nchi hiyo imethibitisha kwa mara ya kwanza kuanguka kwa mji huo mkuu wa jimbo la Kivu Kusini na kusema kwamba serikali kuu mjini Kinshasa inafanya kile inaloweza kurejesha udhibiti kwenye mji huo wenye wakazi wapatao milioni 1.3. Waasi wa M23 walitangaza tangu siku ya Ijumaa kuwa wameingia Bukavu na wameudhibiti mji huo bila upinzani wowote kutoka katika vikosi vya jeshi la serikali. Msemaji wa kundi hilo Lawrence Kanyuka alisema wapiganaji wake wanafanya kazi ya kuimarisha usalama na watu na mali zao, licha ya ripoti kwamba maelfu ya watu ikiwemo wanajeshi wa Kongo wameonekana wakiukimbia mji huo. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.